Hapa Grace Ananias Mwaya. Sasa hivi toka nilipofika hapa kanisani kupata maombezi, namshukuru Mungu, naendelea vizuri. Hapa ni mume wangu alikuwa na matatizo ndani ya miaka 20. Katika ndani ya miaka 20 alikuwa anajifanyia kazi zake hivyo hivyo ndogo ndogo. Ikabidi tukahangaika kwa wataalamu kwa aina mbalimbali, ni waganga wa kienyeji. Tukazidi kutumia hela, kila mganga ukienda nakwambia hapa tunataka 300,000 kutokana na matatizo aliyokuwa nayo, unatoa 300,000 unamshughulikia, matatizo yako pale pale. Kaendaenda akaumwa, ikaenda mpaka huku mwishoni huku ikabidi akazidiwa tena, ikabidi kampeleka nani kwa mtaalamu, akasema inabidi mtafutieni nauli, akamtafutia nauli kama 110,000, akaenda nani Mtwara huko kwenda kumshughulikia kwa waganga kienyeji hivyo hivyo, ikashindikana. Anarudi hapa nyumbani, matatizo ni yale yale, miguu inamsumbua, presha inamsumbua, mtu anatetemeka kama ana mashetani. Matatizo yakazidi. Sasa nikaenda Mtwara mimi huko, nimerudi nikajua pengine nitapata nafuu, lakini nimeenda kule matatizo ndio yamezidi zaidi hata nilivyotoka hapa. Sasa itakuwaje? Ikabidi alikuwa anaumwa, kuumwa huyu binti yake, kwa sababu alikuwa anakaa Kinondoni. Akamwambia babako anaumwa hapa alipo, yuko juani, kajiani kajuani, hapa jua kali, kalala anatetemeka na mkojo, anakojoa mkojo wa damu. Akasema mama, nakuomba huyo baba usimpeleke hospitali. Kwa nini? Akienda hospitali huyo mtamaliza. Nyinyi mwacheni hapa hapa, kesho nakuomba mjidamke. Mimi niko hapa Kinondoni naishi na shangazi yangu, kuna kanisa kwa nani la nani hapa kwa Rolinga. Naomba tumpeleke baba, usimpeleke mama hospitali, ukimpeleka hospitali baba utamuua. Ikabidi tukaacha, asubuhi yake tukaja hapa. Alipokuja hapa wengi waliomuona na mpaka alipofikia hapa mtu aweza akaamini. Tukaja hapa kuchukua nani maombezi, alikuwa hawezi hata kutembea, hata kuvaa viatu alikuwa hawezi, alikuwa anavaa ebo ebo tu. Kuvaa viatu alikuwa hata hawezi wala. Kuja hapa kuchukua maombezi, kumuombea ndio kidogo akapata mwamko kidogo. Wakati tulipoenda kule Mtwara akasaje kwa matatizo yake ya miguu alikuwa nayo hiyo na pressure, akija huku kuna dawa tukimpatia atapona. Lakini kadri alivyoenda Mtwara na kurudi hapa matatizo ndio yamezidi zaidi hapo. Matatizo yamezidi zaidi hapo. Ndio ikabidi tuje huku kwenye maombezi.
Nguvu ya Omega. Wapenzi watazamaji, nalia kwa furaha. Siamini mpaka dakika hii kama babangu angefikia hatua hii, maana jinsi nilikotoka naye ni mbali sana, ndio maana nashindwa hata kuvumilia. Kilio hichi ni Mungu, nashukuru kwa kunitendea kwa hatua aliofikia babangu. Babangu ameteseka sana, nimehangaika sana kama mama alivyosema, alikuwa anaumwa ndani ya miaka 20 akijifanyia kazi zake hivyo hivyo, huku akiwa bado ni mbovu anatuficha. Lakini kadri hali inavyozidi kuwa mbaya akashindwa kabisa. Akaa na miezi kama 8 yuko nyumbani, haendi kazini. Kula yetu inakuwa ndo hivyo hivyo ya shida. Mama hangaike. Mama hangaike afanye biashara tupate kula. Basi na mimi nihangaike, nafanya kazi huko Kariakoo, naajiliwa kwa malishe, namsaidia mama ili baba awe vizuri. Tukajihangaikia, mama akatoa hela kama alivyosema, akapelekwa Mtwara. Kwenda kule karudi, hali ikawa bado hamna kitu. Mimi nipo Kinondoni hapo nakaa hapo, ndo mama ananipigia simu. Kwanza nilikuwa ndani kama siku 3, siwezi hata kunyanyuka, natambaa mgongo na kiuno umeshika. Siwezi kabisa kunyanyuka. Chumba cha kinachofuata cha mwenzangu akaniambia, wewe utakuwa na matatizo na mapepo. Nikamwambia nahisi ni kweli, kwa sababu sisi kwetu tuna vita kubwa sana. Manake baba akiwa anaumwa Mimi nakuwa kidogo afadhali. Baba akiwa amepona mimi naumwa. Kwa hiyo basi ndo akaniambia ngoja nikupe mafuta hapa, mimi nasali kwa Rolinga. Unaona, nikamwambia basi mama, mimi napenda sana maombi. Kwa hiyo naomba tu nisaidie na imani hayo mafuta utakavyonipaka nitapona. Na kweli nikaoga, akaja mama akanipaka ile mafuta. Alivyonipaka kwa kweli kulikuwa kama kuna moto unawaka, yani kama ni mvuke hivi. Nikalala nikajisikia nafuu. Asubuhi nikaamka nikachukua nguo zangu nikaa nafua. Majira saa 7 napigiwa simu, naambiwa huku baba hali mbaya, anatetemeka, anatapika, anakojoa damu. Kwa kweli nililia sana, nikawa sina nguvu. Yule mama akaniuliza, Yasinta unalilia nini? Nikamwambia mimi nalia baba huko anaumwa hali mbaya. Lakini kwenye akili yangu nikajua kwamba tuna vita. Naona, nikasema hili ni pepo lililotoka kwangu lishamkimbilia baba. Kwa ninachoomba, nikapiga simu nikamwambia mama, naomba msimpeleke popote, msimchome hata sindano, naombeni asubuhi huyo mtu namhitaji niende naye kanisani. Na kweli wakafanya vile vile nilivyoagiza. Asubuhi tukaja. Kwa kweli nilivyomuona baba yangu alikuwa ni hadi sura yote ilipotea, sura yote ilikuwa sio ya furaha, yani ilikuwa sasa kama ni msukule aliyowekwa, yani kama ni msukule wa nchi kwa kweli. Nywele hazieleweki, yani kwa kweli sijui hata nielezeeje. Lakini tulivyofika hapa tukapokelewa vizuri, wakatugea huduma vizuri, tukaingia kwenye ibada, tukaomba. Baba alivyotuona akaanza kutuombea. Kwa kweli alivyotoa maombezi tulijikuta tu sijaelewa kilichotokea. Mimi sijitambui, mama hajitambui, baba hajitambui. Tukawa tunasaidiwa tu na watu wa humu wahudumu. Alivyotoka hapo baba tena akapata uponyaji. Alikuwa hata kutembea hawezi, alikuwa anapepesuka tulivyokuja hapa kama mlevi yani. Lakini ghafla akawa anatembea, anakimbia hapo kila kitu. Ndo tangia hapo mpaka dakika hii unavyomuona hapo hali yake inabadilika siku hadi siku. Hapo alipo ukimwambia akimbie anakimbia, ukimwambia atembee na mguu kutoka rangi tatu mpaka kwake anaenda, lakini alikuwa anashindwa kabisa. Kwa kweli yani ni matatizo ya muda sana, kwa sababu hapo alipo ameshapata ajali ya gari ni mbili nzima. Yani kama ni mtu akufa angekuwa angesha kufa, lakini nadhani Mungu bado anamhitaji. Alikuwa na tatizo la enia, akapigwa enia mbili double. Yani hadi umeme ulizimika, ulikatika kabisa. Yani hapo Mungu naye pia ni vile vile alikuwa anamhitaji. Kwa kweli yani tuseme yani matatizo yake ni ya muda. Kwa yani ni vile mitihani aliyopitia mzazi wangu, na nikikaa akinihadisia na jinsi hapa ninavyomuona sasa hivi, kwa kweli siamini. Na imani Mungu yupo na ataendelea kumlinda na atamponya zaidi. Huko kwa waganga tunaambiwa tununue kuku, utamkuta anachukuliwa labda anawekwa katikati, wanamzungushia vikunikuni vimoto vinawaka hivi, mara wanachinja kuku, mara wanapasua nazi. Yani kwa kweli ni kafara nyingi tu zinatoka. Kwa hiyo ndo hivyo, lakini kando imeshindikana. Mwisho wa picha mwenyewe alikuwa anakataa, anasema mimi nimechoka, siwezi kwenda huko. Kwa hiyo mimi siendi tena, basi anagoma. Lakini dakika ya mwisho kabisa mpaka alivyosafiri kwenda huko, ina maana alizidiwa, alikuwa hali sio nzuri. Akasema mimi jamani, naombeni tu mnipeleke. Tumeenda, kaenda huko, kasafirishwa, kurudi hali ni ile ile. Nikasema basi na waganga sasa hivi basi, naomba tu nimpeleke kwenye maombi, Mungu atamsaidia, babangu atapona. Na ndo sasa nimemleta huko. Na watu naomba niwaambieni watazamaji mnonitazama na mlokaa hapo mahali, mimi ninachosema, yani naongea kiukweli kabisa, hakuna hata siku moja mtumishi akatoa ongo kwa binadamu aina yoyote.